Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi kunipatia fursa hii kuchangia bajeti ya nchi yetu ya mwaka 2020 na 21. Mheshimiwa Spika, kabla sijaanza kuchangia, nilipokuwa namsikia Waziri Mpango akiwasilisha hotuba yake hapa bungeni, ilibidi na mimi niende nikaangalie baadhi ya historia ya nchi ambazo uchumi wake unakuwa, ni namna gani walifanya kuhakikisha uchumi wao unakwenda, ambazo sisi tulikuwa tunafanana nazo miaka ya 50 na miaka ya 80. Kwa nikaangalia China ya mwaka 50. Uchumi wa China mwaka 50 ulikuwa unafanana na Tanzania. Ni kwa nini China ya leo iko tofauti na Tanzania? Nikaangalia Malaysia na Tanzania ambayo miaka ya 80 uchumi wa Malaysia ulikuwa sawasawa na Tanzania. Ni kwa nini leo Malaysia wametuacha kwa mbali? Nikaangalia uchumi wa Singapore, uchumi wa Indonesia pamoja na uchumi wa India ambazo sisi katika miaka ya 80 ilikuwa iko sawasawa na Tanzania. Hizi nchi zinaitwa Tiger Economy, Mheshimiwa Spika. Jambo pekee ambalo nililiona pale ni uthubutu wa viongozi wa wakati huo, ndio waliobadilisha nchi zao. Kwa hiyo ukiangalia Malaysia leo wote tumekwenda kule kujifunza, alikuwa ni Mahathir Mohamad. Kwa nini ni mtu mmoja? Mabadiliko ya kiuchumi yanaanza na mtu mmoja, sisi wengine tunatafsiri maono. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nimeamua kuyasema haya kwa sababu moja. Ninachokiona watu wengi wanashindwa kutafsiri maono ya Rais Magufuli kuhakikisha yanatupeleka mbele, walau na sisi tuweze kuonekana huko mbele kama ambavyo wenzetu Malaysia, Singapore, Indonesia tulikuwa nao sawa kiuchumi. Kwa hiyo mtu yoyote anayeshindwa kujua uthubutu, uamuzi wa kufanya maamuzi sahihi kwa taifa lake hawezi kuelewa. Na ndiyo maana hapa kuna mjadala ulitokea kwa kifupi hapa. Mheshimiwa Halima Mdee mchangiaji aliyetangulia alikuwa anajaribu kutafsiri takwimu. Taasisi tuliosomea haya mambo kwenye wachumi kuna tafsiri mbili tofauti. Mheshimiwa Spika, kuna direct interpretation na indirect interpretation. Sasa mtu ambaye hajasomea hayo mambo anakwenda kwenye direct interpretation kwa kuangalia takwimu. Ngoja nieleze Mheshimiwa Spika. Jambo kama hili la kilimo unaweza ukasema tu kwamba walipeleka fedha kiasi kadhaa, asilimia 17, asilimia 18, ndio maana kilimo hakijakuwa. Lakini wakati huo huo unasahau kilimo ndicho kinaongoza kwa contribution, mchango wake katika pato la taifa katika nchi. Sasa maana yake ni nini? Yaani huwezi kusema kitu kinapekewa hela ndogo, lakini wakati huo huo matokeo yake ni makubwa. Sasa hapa hii ni elimu ya muda mrefu ya kuzungumzia multiplier effect ambayo Waziri Bashe alikuwa anajaribu kuieleza. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niliamua niliseme kwa sababu tatizo ambalo lipo, kila mmoja anataka kutafsiri akiamini ni mchumi, wakati hii kazi ni ya kwetu sisi wenyewe ambao tulikaa darasani muda mrefu. Mheshimiwa Spika, nimesema hilo kwa sababu nilikuwa najaribu kuyaweka mambo sawa sawa, na ndio maana unaona kidogo utulivu upo. Sasa Mheshimiwa Spika,
Nikubaliane na wewe tu kwa kweli, kama hujafanya hata elementary economics ni tabu kutafsiri haya mambo.
nashukuru sana Mheshimiwa Spika.
Endelea mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, pamoja na utangulizi huo mdogo ambao niliutoa, nimeona ni vizuri sasa nishukuru serikali ya awamu ya tano kwa miradi mikubwa ambayo jimbo la Momba tumeipata katika kipindi cha miaka mitano. Tuna mradi wa maji Chitete, serikali tupa milioni 500. Tuna mradi wa nyumba 20 za serikali bilioni 2. Tuna mradi wa skimu ya Naming'ong'o ya umwagiliaji, hivi vyote vimekamilika Mheshimiwa Spika, bilioni 4.8. Tuna mradi wa kiwanda cha chumvi kimekamilika milioni 535. Tuna mradi wa kimkakati, soko la kimkakati la kisasa la mazao bilioni 8, Waziri Jafo alikwenda kule juzi na akapongeza. Tuna mradi wa maji Ndalambo milioni 324, lakini vile vile tuna mradi wa kituo cha afya bilioni 400 Kapele. Tuna mradi wa TASAF kwa miaka mitano tumepata zaidi ya bilioni 1 halmashauri ya Momba.
Na miradi mingine in total halmashauri ya Momba, miradi ya maendeleo peke yake Mheshimiwa Spika, tumepata zaidi ya bilioni 30. Kwa hiyo kwa hili kwa kweli wananchi wa Momba wamenituma kuniambia kwamba tunashukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile wanamshukuru Rais Magufuli kwa kazi kubwa aliyoifanya, na wamemwahidi kwamba mkoa wa Songwe katika uchaguzi unaokuja tutaongoza kwa kura na tutatoa mfano kwa kazi maalum. Mheshimiwa Spika, pamoja na yote lakini bado niseme tu kwa kifupi sana, bado hii nchi lazima tukubali matokeo ambayo yamefanyika. Ili nchi iweze kubadilika lazima pawepo na watu wa kuonyesha maono, na maono Mheshimiwa Spika ni hii miradi mikubwa ambayo imefanyika katika hili taifa. Kwa hiyo unapozungumzia mradi wa SGR wenye matokeo chanya ya kiuchumi, mradi ule haufaidishi Chato peke yake ama maeneo mengine, mradi ule ni wa kitaifa. Unapozungumzia ndege ambazo zipo sasa hivi zaidi ya trilioni 1.2 zimeshatolewa mpaka sasa, mradi ule ni kwa maslahi ya hili taifa letu lote. Mheshimiwa Spika, angalia Stiegler's Gorge, zaidi ya trilioni 7 zimewekwa pale. Haya yote Mheshimiwa Spika ni matokeo ya kutaka kuihamisha Tanzania kutoka uchumi wa chini kwenda uchumi wa kati, na baadaye tutakuwa uchumi mkubwa. Na niwape moyo serikali ya Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chama changu kipya, nikieleze wazi kwamba haya Mheshimiwa Spika yanayoendelea, unapotaka kubadilika kimaisha utapata upinzani mkubwa, lakini baada ya muda wata appreciate. Na hiki kinachofanyika ni kwa kila mtu. Hata sisi tuliokuwa tunasoma darasani, kuna watu tulilingana nao, baadaye wakaona tunawashinda, tunapata division 1, tunakwenda form 6, tunapata division 1, tunakwenda tuna move. Walikuwa wanasikia wivu, kwa nini hao watu wanafanikiwa? Lakini ni ku keep on moving, kwa sababu jukumu la kiuchumi alisubiri watu wakusifie. Jukumu la kiuchumi ni kutekeleza, na wajibu huo Rais Magufuli anauweza, wajibu huo serikali ya Chama cha Mapinduzi na ikiweza, wajibu huo Mheshimiwa Spika unaweza, Waziri Mkuu na mawaziri wengine wote. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa wenzangu kwamba tu appreciate kazi kubwa iliyofanyika. Hii miradi Mheshimiwa Spika iliyofanyika ilipaswa ifanywe kwa miaka 15, lakini miradi hii imefanywa ndani ya miaka 5 na sisi sote ni mashahidi. Asante sana Mheshimiwa Spika, na safari hii nitaunga mkono hotuba ya bajeti pamoja na kuipigia kura ya ndio. Asante sana Mheshimiwa Spika.